E bana, kweli nimeamini kwamba kuna watu ambao wanafurahishwa sana vile ambavyo kukiwa na story nyingi za kutrendi ama zitakazoweka Instagram kuwa busy sana. Yaani mpaka unajiuliza like serious, Zarina Hassan anaweza kusema kitu kama hiki? Unajua jambo lolote linapotokea na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wengine huwa wanapenda kufuatilia ule udambwe udambwe, kwa sababu mengi yanayotokea huwa ni ya umbea kusema kweli. Serious issue ni chache sana kuliko gossips na mambo mengine kama hayo. Sasa kumbe kwa upande wake Zarina Hassan ni design fulani hivi kama naye pia anafurahishwa na huwa anapendezwa vile ambapo akiona Instagram kumechangamka, posti posti kuzungumziwa yeye labda na watu wengine ambao anawafahamu kwa namna moja ama nyingine, ama ni vipi, kutokana na kitu ambacho amekiposti kwenye Insta story, kila mmoja amekuwa anajiuliza, kumbe ambavyo tunakuchambaga tunakusema huwa unafurahishwa. Sasa hivi tumetulia, unaona kama yani siku haiishi haraka, unaona kama huu mwezi kwako umekuwa mgumu. And of course kutokana na ujumbe ambao ameuachia Zari kwenye Insta story yake ndio umefanya watu wengi sana wazungumze na kuhisi huenda labda Zarina Hassan anapenda sana vile watu wanavyoposti mara kwa mara na kuzungumza mara kwa mara kuhusiana na mambo mengi ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, huenda hata kumhusia na familia yake, huenda hata hizi issue nyingine mbalimbali ambazo zinatokea. Kwenye Insta story yake aliposti Zarina akaandika kwamba mbona kimya sana humu ndani, kwani mmeishiwa vya kuposti? Yaani kumepoa kama maji ya mtungi. Ni bango ambalo ameliposti. Of course sidhani kama kaandika yeye, kwa sababu Kiswahili cha Zarina huwa hakijanyoka, huwa anachanganyaga na Kiingereza chake na Kiganda au momo, lakini hii imeonekana kabisa ni Kiswahili kilichonyooka. Watu wakajiuliza, hivi huyu amekopi na kupaste haya maneno ama ameandika yeye, na kwa nini ameandika hivi? Kwa sababu hata mwishoni amemalizia na vi-emoji vya kushangaa. Design fulani hivi kama ameshangazwa hivi kwamba si kawaida mtandaoni kupoa, mbona kimya sana humu ndani, kwani mmeishiwa vya kuposti? Yaani kumepoa kama maji ya mtungi. Kwa hiyo labda Zarina Hassan anapendezwa vile kuona mtandao ukichangamka mara kwa mara, kuona kwamba leo kimepostiwa hiki, leo kimezungumza kitu hiki, hata kama akijibu kwa kupani. Kuna mjua vile Zari ni mtu wa kuoverreact sana, anapenda sawa, kumbe muda mwingine inakuwa vinamuumiza, vinamkera, anakuwa anajibu, lakini kumbe labda na lengo lake kujibu vile ni kuchangamsha, anapenda watu wachangamke, na ndio maana huenda ameposti kitu kama hiki kwamba kumepoa kama maji ya mtungi, hakutegemea. And of course wewe mwenyewe unafahamu kwamba mtandao ulichangamka miezi ya mwishoni, tarehe za mwanzoni baada ya yake Tanasha Donna kuja Bongo. Unaona mtandao ndio ulichangamka, watu wengi sana wakawa wanazungumza mengi, wengine wakaenda hadi kucomment kwenye posti za Zari kwamba oh, Tanasha Donna amekuja alafu amefikia pale mjengoni, Zarina akawa anawajibu, kwani jamani, mmesikia hana watoto wengine Diamond, mbona hivyo? Akawa anajibu vitu vingi sana na akawa anasema kwamba yeye ameshaachana na Diamond karibia miaka 3 iliyoisha. Kwa hiyo anaona tu ni upuzi tu unaoendelea kumtagi yeye, kumzungumzia baada ya Tanasha kuja Bongo. Na ni kweli hata yeye pia alikuwa anajaribu kuposti kuonekana na yeye yupo, kwa sababu tulikuwa tunamuona Tanasha ndiye anaye trend, lakini kwa upande mwingine yeye alikuwa anaposti kwenye Insta hata Snapchat zake akionyesha kwamba ile hali ya kwamba wiki nzima anakuwa yeye naye yuko miongoni mwa watu wanao trend, kuonekana kwamba hataki kuwa nyuma, anataka na yeye aendelee kuzungumzwa. Labda hii ndio njia. Lakini pia tumemwona kwa upande wake naye pia alipoa kipindi ambacho Tanasha Donna alikuja. Sasa sielewi anatulaumu sisi hatuna vya kuposti ni vipi, lakini hata ile jambo pia linaonyesha ni jinsi gani watu pia wataamka na kuzungumza, kwa sababu tumeona hata pia kwenye page nyingine wameshalichukua na kuliweka kule, na kila mmoja anakuwa ana comment zake, kwamba kila mmoja anakuwa na comment kwa namna yake, kwamba kumbe Zari huwa anapenda sana vitu kama hivi ama ni vipi mpaka kuandika hivi. Sisi tunajua hapendi na tunamkera, kumbe na yeye ni miongoni mwa watu ambao tayari Uswahili ushawaingia, ama wale watu wa Tandale kidogo ushamwambukiza Uswahili wa kupenda upenda umbea, ama ni vipi? Kwa sababu unajua watu wengine wanapenda sana mtandao hivi kupoa. Sasa hii watu wanajiuliza maana amekweli sasa hivi hayuko busy kazini ama ni vipi? Kwa sababu yeye ndiye aliyesema kwamba kuna watu ambao, yani alituambia kwamba yani kama design fulani hivi sisi tunakuwa ni watu, sisi wabongo ni watu ambao tukipata bando la 500 tunakuwa kama tunawashwa hivi, yani tunakuwa na kiherehere cha kuanza kutukana watu, kuongelea watu, hatuna vitu vya maana vya kufanya. Yeye yuko busy ofisini, lakini ndio hivyo. Sasa hivi watu wanajiuliza kwamba je, kazi ofisini zimepungua mpaka anatamani vitu viwepo vya kudiskasiwa, ama ni kitu gani ambacho kinamfanya kwamba watu aseme kwamba watu tupo kimya sana? Basi aanzishe jambo ili watu waanze kulidiscuss. Kwa hiyo ni miongoni mwa issue Ambayo nimekutana nayo nami nikaona ni vyema basi nikushirikishe kwa upande wako. Wewe unahisi ni kwa nini Zarina Hassan ameweka hivi, kwamba naye anapenda kumbe vile mtandao unavyokuwa busy sana na issue za umbea zinapotokea, kuona kwamba anazungumziwa yeye, anazungumziwa Diamond, mara Tanasha, mara Hamisa Mobetto na wote ambao anawafahamu, au ni kitu gani ambacho kimemfanya aandike kitu kama hiki? Uta drop comment yako huko, lakini of course ni jambo ambalo kila mmoja amelishangaa kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea kuona kwamba Zari labda angekuwa anapenda vitu kama hivyo. Unajua hivi vitu anapenda ni wale ambao wanafuatilia zaidi umbea nini. Kwa hiyo huenda kumbe Zari kuna muda kabisa anakaa hana kazi, anashika simu yake na kutafuta na kuanza kuingia kwenye peji za watu za udaku sijui vipi, anaanza kufuatilia na kufuatilia na kutazama kwamba je, ni kitu gani ambacho kimeonyeshwa leo, kwa sababu kama ndo hivyo yeye amejuaje kama mtandaoni hakuna issue inayozungumzwa? Na maana naye ni mfuatiliaji, jambo likitokea na maana naye anakuwa ni wa kwanza kulipata, ni wa kwanza kulisikia, kuona linaendeleaje kuanzia linapotokea mpaka mwisho wake na mwendelezo wake unakuwaje, kwa sababu isingekuwa hivyo sidhani kama angesema hivyo. Kwa hiyo inakuwa na yeye pia ni mfuatiliaji maarufu sana. Kusema kweli ni jambo ambalo limeshangaza wengi kuona kwamba Zari ameishiwa kazi kiasi hiki mpaka kuuliza hivi, au ndo hivi alitaka afanye amsha amsha watu wamzungumzie, kwa sababu hii pia ni namna ambayo anaweza akasema hivi ukaona kama ni kwamba yani unaweza ukaona kama huyu Zarina ni vipi sasa kutuandikia kitu kama hiki, lakini kumbe ni njia mojawapo na yeye kujitrendisha ili azidi kuzungumziwa. Yaani kwamba huenda wanaona watu ni kwamba kama amepiga fumbo fulani hivi kwamba yani hakuna vitu ambavyo vimeisha vya kunizungumzia mimi, basi ngoja niweke hili ili muweze kunizungumzia. Kwa sababu alivyoposti hivyo tayari watu wengi sana wamelishikilia hivyo, na kila mmoja anajiuliza na kila mmoja ameshalipata, kila mmoja anajibu kwa vile ambavyo anaona yeye. Hivyo na kuachia naye mtazamo wako uone ni namna gani Zarina Hassan ameandika hivi na je ni kwa maana gani. Naye ni mmojawapo wa wafuatiliaji wazuri sana, ni mmojawapo watu wanaopenda umbea umbea, udaku udaku, ndio maana wanasema hivi, ama ni kitu gani hasa kilichomfanya aseme hivi? Amemisi kuzungumziwa au ni kitu gani mpaka kusema hivi? Yani kumepoa kama maji ya mtungi. Oh, kuna wengine wanasema ngoja sasa tukuanzishie, maana tumekupumzisha, unaona kama tunakuonea huruma hivi, sasa ngoja tuanzishe figisu figisu uone kama tunakuogopa ama ni vipi. Kusema kweli ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza why Zari kafanya hivi. Na uta drop comment yako niambie mtazamo wako kwamba unahisi ni kwa nini Zari amefanya kitu kama hiki au ameandika hivi, then nasi tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na kutani on hiyo notification bell kwa update nyingi za kijanja ambazo utakuwa kwanza kuzipata mahali hapa. Sina la ziada, basi nikutakia wakati.